Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwalimu Haruna Ali Suleiman, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mlioko hapa, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Hassan Othman Kali, Katibu Mkuu wa Zanzibar, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Ndugu Nadir Mahfoudh, mwenyekiti wa Light Upon Light Zanzibar, wageni wetu kutoka nje ya nchi kiongozwa na Mufti Ismail Menk kutoka Zimbabwe na mashehe wetu wengine kutoka Uingereza, kutoka Australia na wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali mliohudhuria katika kongamano hili, wageni waalikwa, wanahabari, ndugu zangu waumini, ndugu wananchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika shughuli hii muhimu sana na ya aina yake katika nchi yetu. Nachukua fursa hii kuushukuru uongozi wa taasisi ya Light Upon Light kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili la kimataifa linalofanyika kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar. Aidha, nachukua fursa hii kuipongeza sana taasisi ya Light Upon Light kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuja na fikra hii ya kufanya kongamano la kimataifa na kualika wahadhiri na mashehe mashuhuri kutoka nje ya nchi yetu wakiongozwa na Mufti Menk. Kadhalika, nachukua fursa hii kipekee kuwashukuru kwa dhati wahadhiri wetu na wageni wetu wakiwemo Mufti Ismail Menk kutoka Zimbabwe, Sheikh Mohammed Salah, Sheikh Wael Ibrahim, Sheikh Ali Hamuda na mzaliwa wa hapa Zanzibar Ustadh Munir Amur ambaye ametupa heshima kubwa kuchangia katika kueneza nuru ya elimu ya Qur'an kupitia taasisi ya Light Upon Light huko Uingereza. Tunakushukuruni sana wageni wetu nyote na tunasema karibuni sana Zanzibar na karibuni Tanzania. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, leo kwa furaha kubwa tuko hapa tumeujaza uwanja huu wa New Amaan Complex kwa lengo la kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kutoa fursa kwa ulimwengu kufahamu kuwa Zanzibar ni nchi salama kwa ajili ya utalii wa mikutano na makongamano. Hatua hii ni muhimu kwetu kwani itakuza utalii wa mikutano ya kimataifa katika nchi yetu, utalii wa maadili pamoja na kuunganisha wananchi wa Zanzibar na Tanzania na kwingineko duniani. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ambapo tunafanya kongamano kubwa la kidini la kimataifa hapa Zanzibar, ikijumuisha wahadhiri na mashehe mbalimbali maarufu kutoka nje ya nchi yetu. Kwa kweli jambo hili ni la kupongezwa na la kuungwa mkono. Waislamu na ndugu wananchi, sote tumeshuhudia jinsi kongamano hili lilivyohamasisha maadili ya Kiislamu katika jamii zetu, upendo, heshima na mshikamano. Hayo ni mambo muhimu sana
Yaliyohimizwa na dini yetu ya Kiislamu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati ya Al-Imran aya ya 103 pale aliposema, na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Kwa hakika faida za kongamano hili haziko kiimani tu, bali pia kuna manufaa makubwa ya kiuchumi kwa nchi yetu. Tukio hili la leo ni ufunguo muhimu wa utalii wa maadili unaojulikana kama halal tourism, ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wanakuja kushiriki mikusanyiko ya kidini na matukio yenye uhusiano na tamaduni zetu za Kiislamu. Ni jambo la kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali wakiungana nasi hapa Zanzibar kwenye kongamano hili muhimu. Ni wazi kuwa shughuli hii imechangia kuimarisha uchumi wetu kupitia sekta ya utalii. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, sote tunajua kuwa Zanzibar ni nchi yenye historia ndefu ya Uislamu, na kutokana na hilo Tuna fursa kubwa ya kukuza utalii wa maadili kama chanzo cha mapato na ajira kwa watu wetu. Tukio kama hili linaweka mwanga juu ya nafasi ya Zanzibar kama sehemu ya utalii wa maadili, ambapo wageni wanakuja sio tu kujifunza dini, lakini pia kufurahia uzuri wa mandhari ya nchi yetu, utamaduni na ukarimu wa watu wake. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa mikusanyiko kama hii na kuunga mkono jitihada za taasisi binafsi na zile za serikali katika kukuza uchumi na maadili ya nchi yetu ili tuwe na jamii yenye maadili na kuiweka nchi yetu katika hadhi ya utalii wa maadili ambao umeshika kasi duniani hivi sasa katika mataifa mbalimbali. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mengi yameshasemwa na mashehe wetu na yote yamehimiza amani, upendo, mshikamano na heshima. Hivyo basi, naomba kuchukua fursa hii kuwaomba kila mmoja wetu aondoke hapa akiwa na dhamira ya kuendelea kudumisha maadili katika maisha yake ya kila siku ili tuweze kujenga taifa lenye maelewano na heshima kwa wote. Hatua hiyo ina mchango muhimu katika kupatikana kwa mafanikio yetu hapa duniani na kesho mbele ya haki. Kwa kumalizia hotuba yangu, kwa niaba ya serikali na wananchi wa Zanzibar, napenda kuwashukuru tena wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali kwa kujumuika nasi leo katika tukio hili. Ni matumaini yangu kuwa mmefurahia urafiki na ukarimu wa watu wa Zanzibar pamoja na uzuri wa nchi yetu. Aidha, niipongeze tena taasisi ya Light Upon Light kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu kwa kuratibu kongamano hili na kuja na wazo hili la kipekee. Kadhalika niwashukuru waumini na wananchi wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuhudhuria kongamano hili na wale wanaofuatilia shughuli hii kupitia vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, mshikamano na mafanikio katika kila hatua. Awajalie wageni wetu wote kila la kheri wakiwa hapa nchini na awarudishe katika nchi zao kwa salama na amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر